Inategemea na nchi uliopo, lakini katika ulimwengu wa sasa kuna mamilioni ya matukio ya vyombo vya usafiri kuibiwa, hasa pikipiki na magari. Lakini je, umeshawahi kusikia kisa cha ndege kuibiwa katika uwanja wa ndege wa Luanda nchini Angola? Na ndege hiyo haijapatikana mpaka hii leo, na wala hakuna hata nati iliyopatikana. Yawezekana ulishawahi kusikia habari kuhusu ndege zilizopotea na mambo mengi yakahusishwa kama vile Bermuda Triangle almaarufu kama pembe tatu ya shetani na hata time traveling. Lakini tukio hili halikuwa na kiashiria chochote cha mambo ya kufikirika au nguvu za ziada zisizo za kibinadamu. Ni tukio la ndege kuondoka kawaida kabisa katika uwanja wa ndege na kutoweka kusikojulikana mpaka hii leo. Nini hasa kilitokea? Na je, nani alihusika na kutoweka kwa ndege hiyo? Katika video hii nimekuletea tukio la kupotea kwa ndege aina ya Boeing 727. Hivyo kazi yako wewe ni kusubscribe kisha kutulia ukitazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Tukio hili lilitokea mnamo mwezi Mei mwaka 2003 ambapo ndege hii ilikuwa imepakiwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Quatro de Fevereiro ulioko nchini Angola. Ndege hii ilitengenezwa mwaka 1975 na kwa zaidi ya miaka 20 ilikuwa ikimilikiwa na kampuni ya Marekani ya American Airlines na baadaye ikauzwa kwa kampuni nyingine iliyoko Miami inayoitwa Aerospace and Leasing. Kampuni hii baada ya kununua ndege hiyo wakaikodisha kwa kampuni ya usafirishaji wa anga ya Angola iliyoitwa AAG. Ikiwa chini ya kampuni hiyo ya Angola, biashara haikuwa nzuri na ndege hiyo ilikuwa ikihitaji marekebisho makubwa, hivyo wakaipaki katika uwanja wa ndege wa Quatro de Fevereiro na ikakaa hapo kwa takribani miezi 14. Kwa sababu ndege hii ilikaa muda mrefu sana, hivyo ilitakiwa kulipa gharama za parking katika uwanja huo, na kwa kuwa ilikaa kwa muda mrefu, kampuni ya AAG wakawa na deni la parking takribani dola za Kimarekani milioni 4 ambayo ni makadirio ya shilingi za Kitanzania bilioni 10. Baada ya kuona ndege yao inazidi kupigwa vumbi, kampuni ya Aerospace and Leasing wakaamua kufanya mabadiliko ya matumizi, hivyo wakatoa siti zote ndani ya ndege na ndege hiyo ikawekwa matenki ili ianze kubeba mafuta aina ya diesel. Na mpango wao ulikuwa ni kwenda kuichukua ndege yao na kuipeleka Afrika ya Kusini kwa ajili ya matumizi. Siku ya tarehe 26 Mei mwaka 2003, majira ya saa 12 jioni, inadaiwa wanaume wawili waliingia kinyemela na kupanda ndege hiyo, na wanaume hao walikuja kujulikana ni rubani Marekani aitwaye Ben Charles Padilla na makenika wa ndege kutoka nchini Kongo aitwaye John Mutantu. Jambo hili halikuwa la kawaida, kwani kwanza hawakuwa wameruhusiwa kuingia kwenye ndege hiyo, na hata rubani Ben Padilla hakuwa na ujuzi wa kuendesha ndege kubwa ya namna hiyo. Na kubwa zaidi ni kwamba ndege kubwa aina hiyo inahitaji crew ya watu watatu kuiendesha. Lakini muda mchache baada ya watu hao kuingia kwenye ndege hiyo, ghafla ndege ikawashwa na ikaanza kuondoka taratibu uwanjani. Watu wa mnara wa mawasiliano katika uwanja huo wa ndege walijaribu kufanya mawasiliano na mtu aliye ndani ya ndege hiyo, lakini hawakujibiwa chochote. Kumbuka kuwa ndege kuanza kuruka uwanjani bila ruhusa ya control tower inaweza kusababisha ndege kugongana au ajali mbaya sana. Huku akishuhudia, ndege hiyo ilianza kuacha ardhi ya Angola na kuruka angani ikielekea upande wa baharini. Ndege hiyo haikujulikana inaelekea wapi, na mawasiliano pekee yaliyofanyika baada ya ndege hiyo kuondoka ni wakati mtu wa kwenye ndege hiyo, inahisiwa ni rubani Ben Padilla, alipofanya mawasiliano na control tower ya visiwa vya Seychelles akiomba kutua. Licha ya kupewa ruhusa, ndege hiyo haikutua na tangu hapo haikuwahi kuonekana tena mpaka hii leo. Baada ya kupata taarifa hiyo, uchunguzi mkali ukaanza. Marekani kupitia FBI na CIA wakaanza kufanya uchunguzi, kwani walihofia kuwa ndege hiyo inaweza kutumika kama bomu la kigaidi. Inaelezwa kuwa ndege hiyo ilikuwa na mafuta ya kutosha sana ambayo rubani John na mwenzie walikuwa na uwezo wa kusafiri nayo kwenda mbali. Lakini licha ya kutafutwa kwa kina, ndege hiyo haikuwahi kuonekana popote, iwe kwenye maji wala ardhini. Jambo hili linafanya ndege hii kuwa ndege pekee ya ukubwa huo ulimwenguni kupotea na kutoonekana hata mabaki.
Sasa kwa sababu FBI na CIA walihisi ndege hiyo inaweza kutumika katika masuala ya kigaidi, baada ya kupata taarifa tu ikabidi waanze kufuatilia maisha ya watu hawa wawili waliodaiwa kuondoka na ndege hiyo. Kwa sababu hawakujua kwanza ndege hiyo inaelekea wapi, ikabidi wafanye mawasiliano na viwanja vyote vya ndege vinavyoweza kuhimili ndege ya ukubwa huo kutua, lakini hakuna uwanja hata mmoja zaidi ya ule wa Seychelles uliopata taarifa yoyote ya ombi la ndege hiyo kutua. Hivyo ikabidi FBI kuanza kuwafuatilia watu hao kupitia kwa ndugu jamaa na marafiki. Na unaweza kuniuliza kwa nini FBI walihusika wakati tukio limefanyika Angola? Hii ni kwa sababu tukio hili lilihusisha raia wa Marekani Bwana Ben Padilla. FBI walikuja kugundua kwamba Bwana Ben mwenye umri wa miaka 50 alikuwa akiishi na mchumba wake kwa miaka 15 ambaye wamezaa naye watoto. Ben alikuwa akipenda sana masuala ya ndege tangu akiwa mtoto, na hii ndio sababu akiwa kijana alienda kupata mafunzo ya kurusha ndege. Pia ikaelezwa kwamba Ben alikuwa akifanya kazi na mmiliki wa ndege hiyo kutoka kampuni ya Eurospace and Leasing aitwaye Bwana Joe. Na kabla ya tukio la ndege hiyo, Joe na Ben walikuwa washafanya kazi kadhaa. Sasa baada ya Joe kutaka ndege yake itolewe Angola na kupelekwa Afrika ya Kusini, alimpa kazi Bwana Ben Padilla ya kwenda kusimamia matengenezo ya ndege hiyo, lakini pia kutafuta marubani watakaoirusha ndege hiyo kutoka Angola mpaka Afrika ya Kusini. Inadaiwa kuwa mpaka siku mbili kabla ya tukio, Ben Padilla alikuwa akiendelea na kazi yake kama kawaida, na inadaiwa baada ya matengenezo kadhaa akawaomba maofisa wa uwanja wa ndege wa Angola kuwa ndege yake iwekwe kwenye runway, yaani uwanjani kabisa, ili waweze kutesti injini za ndege hiyo. Lakini siku mbili baadaye, Ben na mwenzie ambaye taarifa zake hazikupatikana waliingia kwenye ndege hiyo na kuondoka nayo. Katika uchunguzi huo, kaka yake Ben Padilla alidai kuwa anahisi kwamba mdogo wake ametekwa, kwani hawezi kufanya tukio kama hilo, na akadai kwamba mdogo wake alishawahi kupiga naye story na akamweleza kuwa endapo ndege anayoiendesha itatekwa, basi ni heri aiangushe tu kuliko kufuata wanayoyataka watekaji. Baada ya kufanya uchunguzi kwa miezi kadhaa, ikaripotiwa kuna ndege kama hiyo imeonekana mahali, lakini FBI walipofanya uchunguzi wakagundua ni ndege tofauti. Baada ya uchunguzi wao kutozaa matunda, wakaamua kufunga jalada hilo na kusema ndege hiyo si hatari tena kwa Marekani wala nchi yoyote, lakini pia wakadai jibu linaweza kuwa kwenye tuhuma mbalimbali ambazo zilitengenezwa hapo kabla, na moja ya tuhuma hizo ni kwamba huenda ndege hiyo iliibiwa na mpango mzima ulifanywa na mmiliki wake Bwana Joe, ambaye alitaka kupata pesa za bima aliyoikata kwa ajili ya ndege hiyo. Na ikiwa ndege hiyo ilianguka, basi yawezekana iliangukia kwenye maji na kuzama chini sana ambako haikuweza kuonekana, na inaaminika kama ilianguka basi ni kutokana na uwezo mdogo wa rubani Padilla kuendesha ndege ya ukubwa huo. Mpaka hii leo haieleweki ndege hiyo ilienda wapi na nini hasa kilitokea, na hakuna hata mabaki yaliyopatikana. Hivyo hiki kinabaki kuwa kisa ambacho hakijapata suluhu mpaka hii leo. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.